Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Je, kati ya Gor na Hull City, kati ya Gor na Hull City ni nani kali kati ya Gor na mambo kama hayo ndio yatafanyika tarehe 13 mwezi huu mwaka 2018. Basi tupate basi matokeo hayo ambapo Gor Mahia imetoa ushindi dhidi ya shemeji zao AFC Leopards baada ya kutoka sare ya suluhu bin suluhu. Gor Mahia wakaibuka kidedea kwa kupitia kwa matuta ya penalti. Wametoa ushindi kwa ngapi? Sasa
6-5.
6-5.
6-5. Naam, 6-5. Naam, kwa haraka haraka tukitafuta hiyo picha Hasani, kwanza uliridhishwa na matokeo?
Itakuwa labda mwelekezi ni shabiki wa Ingwe, kwa hiyo ameficha kanda.
Mwelekezi ni shabiki wa Gor Mahia.
Basi anatia nakshi.
Sitamtaja jina. Na amesema tumeipata, kwa hivyo tuione kwanza.
Tukose tufe.
Ingekuwa ni captain ndio pengine kungekuwa na Naam, tupate basi haya matokeo kati ya AFC Leopards na Gor Mahia.
Odiek took his penalty and put it in the net. And now they've got Oburu who's going to take it. Oh, too close. Almost in a hurry. And he gives Gor Mahia the Hull City Challenge. He simply just makes sure that Gor Mahia take it by just one penalty goal. Well, he pumped it out of the field of play on his left foot. The celebration will be for Gor Mahia. Two times in they have beaten the Leopards in a Super Cup and now in the Hull City Challenge as well. And it's going to be a big celebration for Gor Mahia. Quickly enough.
Well, Gor Mahia have taken the Hull City.
Naam, ni mchuano huu ambao umetolewa na Gor Mahia. Hasani, tulikuwa kwako kwanza.
Naam.
Nikwambia mwelekezi ni wa Gor Mahia bwana.
Hapa jaribika jambo.
Jambo la kwanza. La pili, tulikuwa tunafuatilia mchuano huu. Pengine uliridhishwa kando na matokeo, usiniambie uliridhishwa na kabumbu yenyewe?
Kiasi chake nimeridhishwa, manake unaona, tutakuja sikia kauli zao, wamezungumza haswa mkufunzi Zapata akisema kwamba vijana namna alivyowaona sasa atalenga ligi, timu ipo, amefurahishwa na vijana wake. Pia ukimwangalia Dylan anasema kwamba amewapa nafasi vijana wa chipukizi kuonesha kipaji chao. Kuna mtandao mmoja wa WhatsApp nimo waitwa Mwanahabari. Kuna mwanahabari Bruce Amani, shabiki wa Ingwe, alikuwa anauliza hili deni dhidi ya Gor Mahia tutakuja kulipa lini? Lakini anasahau kwamba kihistoria Ingwe na Gor Mahia hawako mbali sana. Sare ni nyingi, lakini pia katika ushindi Ingwe wako pale pale na Gor Mahia, na nafikiri alikuwa anarejelea mwaka jana kama Gor Mahia ilishinda mkondo wa kwanza mabao 3, mkondo wa pili wakaenda sare, na katika ufunguzi wa Charity mwaka huu Gor Mahia ikaifunga tena Leopards, unakumbuka bao la Shakava.
Na mbali sana.
Kwa hiyo wengi walipa upatu Gor Mahia kumaliza katika muda wa dakika 90. Lakini jana unakumbuka swali tuliouliza washindi wapate jezi, kuna baadhi waligusa matuta ya penalti. Kwa hiyo nafikiri kwa Ingwe kuisukuma Gor Mahia hadi dakika ya 90 bila kufungwa, pamoja na kwamba coach wa Gor alipumzisha wachezaji akilenga mechi ijayo dhidi ya Rayon, naweza nikasema ilikuwa mechi ya kupendeza.
Habari, mechi ilikuwa kupendeza?
Kwangu tunasema kwa kizungu it never live to the derby, yeah? Yeah, kwa sababu derby bana, derby inakuanga pia na vishasha zake. Ukiangalia ndani ya dakika 90 ambazo zilichezwa, haswa sikuona jambo ambalo linasema kwamba linifurahisha sana kutoka kwa pande zote mbili, kwa sababu ukiangalia haswa magolkipa wote ni kama walikuwa pia holiday kidogo, yeah. Sababu hakuna saves zenye nasema kwamba labda kipa wote wawili waliweza kumake zenye nasema kwamba at least ilionyesha kweli ni derby. And then second, ya pili pia nasema kwamba kocha Da, yeah? Nadhani kwangu ali water down kidogo hiyo derby baada ya kutumia kikosi cha pili cha Gor Mahia.
Kikosi ni kukatisa, manake tuangalie kikosi cha Gor Mahia. Je, mambo yalikuwaje? Manake naam, asante sana Mark. Ndio kikosi hiki cha Gor Mahia Ambani.
Yeah.
Ulipoona kikosi hukuridhishwa?
Sikuridhishwa kwa sababu ukiangalia kwa kikosi chenyewe chote, Boniface Oluoch peke yake na labda Walusimbi, na Walusimbi of late hajakuwa akicheza kwa sababu alikuwa na issues kidogo na klabu yake Gor Mahia. Walusimbi amerudishwa kidogo leo tu ndio anasema kwamba yeye ndio alikuwa one of the players wale wa kikosi cha Gor Mahia. Kwa hivyo kwangu nadhani ali water down kikosi dabi ya leo. Angeweka tu nini kikosi kamili chile cha Gor Mahia kile tunafahamu, then definitely ningejua at least ningeweza ku make judgment zangu hapa na pale.
So mkiangalia hizi green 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 green
Nitasema hivi manake hiki kikosi ni kama kile alichokitumia coach Gor Mahia alipoifunga nafikiri ni Nzoia bao moja kavu, na alikuwa anaulenga mchezo wa
kafu nam.
Yeah, Nzoia.
mkondo wa pili dhidi ya Esperance.
Yeah.
Na hata leo amezungumza mashabiki na watu wengi, Boni akiwa mmoja wao unavyomsikia, wamekuwa wakishutumu ni kikosi gani alichoweka, ni kama alifanya kuidharau dabi, na anavyosema Boni ilibidi amlete Medi baadaye na
Maana Tuyisenge
Yeah, na Tuyisenge.
Tuyisenge baadaye.
nam.
Ni wachezaji wawili ambao wamefunga mabao
Yeah.
Wana uzoefu katika ligi hii nam.
10 kabla mechi ya leo. Ingawaje ilikuwa mechi ya kirafiki, ndio maana nilikuwa nasema kwamba hii mechi hata kama ni kutafuta mshindi atakayecheza na Hull City Hasani, ingekuwa ni mkondo wa kwanza wa ligi, sidhani kama angeweka hiki kikosi.
Lakini somo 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 Gor Mahia na AFC Leopards ina urafiki kweli?
Angeweka hivyo.
Na leo ukiangalia mchezo ulivyoisha, Ambani alikuwa ananichekesha, naambia Hasani, debi gani ili sioni vitoa machozi. Ingawaje naweza nikasema alivyosema yeye, Blackberry alikuja baadaye, Medi baadaye, Tuyisenge baadaye, Kahata hatukumuona, Shakava alifunga bao kwenye mechi ya ufunguzi ya Charity hatukumuona. Kwa hiyo nafikiri hiki ni kikosi ambacho naweza kusema kwamba ni kikosi nafikiri cha pili cha Gor Mahia.
Kwa sababu ukiangalia pia mwenyewe baada ni mechi ambayo alikuwa anataka kushinda, ametupiga kikosi cha pili.
Unazungumzia Dylan Kerr, eh?
I don't care. Yeah. Ni mechi ambayo alikuwa anataka kushinda. Ukiangalia ni mechi ambayo alikuwa anataka kushinda. Angalia zile dakika za mwisho. Alikuja akaingiza Blackberry, Odhiambo akaingiza Tuyisenge,
Tuyisenge, Medi.
Tuyisenge nam.
akaingiza Medi Kagere.
Medi Kagere nam.
Hao ndio wale wachezaji haswa tulikuwa tunategemea, at least nilikuwa nategemea mimi mchezaji mwenye hizo derby nimezicheza nyingi sana. Kwa hivyo once unaleta second string kwa derby, then kwa ukweli hiyo derby unakuwa umeimaliza.
Lakini ngoja kabla nani, manake pia alimbadilisha mlinda mlango akamleta Odoja aliyepangua penalti.
Situmsikie kocha huyu kabla kumsikia kocha Dylan Kerr. Boniface Oluoch nam.
Lakini ndo hapo hapo kwa Ambani tukimsikiliza kocha, kama kweli hiki ni kikosi amekileta mwana Gor Mahia, basi Ingwe kipiga piga ikapata ushindi kama kweli ni hafifu.
No, listen, unajua saa zingine mimi wacha nikwambie.
Hii timu yako Ambani bwana.
Mimi okay, nimecheza derby, nimecheza derby nyingi sana. Mimi kama mchezaji ya kwanza, yeah?
Naam.
Nikiingia uwanjani nataka kuona wale wachezaji mimi hucheza for example wale wa Gor Mahia, yeah? Yeah. For example hizo siku nikicheza watu kama Josiah Ugo kina William Odidi. Unajua nikiingia uwanjani na hao ndio wachezaji nilikuwa nataka kuona, lakini nikipata wachezaji wengine wenye sijazoea kuona, bana, hata ile kidogo moral kidogo inarudi kwangu,
Na kupata motisha. Si ndio unafyeka fyeka bwana?
Nafikiri alvo
inarudi chini. So siwezi sema kunaendaje.
amekweli amesema jinsi ambavyo Man U ilipoiona Arsenal ya juzi wakapunguza ile.
Yeah, kweli wakapunguza ile, unaona, yeah?
Kana ni wachezaji makinda.
Iko inafanyika. Ni ile tu labda hujacheza mechi ndio labda utaona mbona ingekuwa hivyo, lakini angalia mechi for example, acha nirudi hapo penye amesema mechi ya Manchester United na Arsenal mkondo wa kwanza ilikuwaje? Fireworks kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unaelewa, eh? Kwa sababu hiyo ni kikosi number first 11, no first 11 ametoa kikosi chake. So same thing kwangu mechi ya leo ingekuwa hivyo, angeleta kikosi chake first 11 na kuambia hiyo mechi ingekuwa safi sana, ingekuwa fireworks.
Ingekuwa fireworks. Na tumsikie basi kauli ya Dylan Kerr baada ya kikosi chake hiki kutoa ushindi dhidi ya shemeji zao AFC Leopards.
Just congrats to Gor Mahia. I'm very proud of my boys because they did a great effort during the 90 minutes. And then, penalty shootouts. That happened. But anyway, I'm happy with the effort of my players.
We saw AFC Leopards playing very differently today. They were holding the ball in the midfield. There were more midfielders as well. And they played according to your plan. But did your plan yield the results you expected?
Yeah, I mean, that's my style. That's my coaching philosophy. We need a lot of work. We need to work. But I believe that my kids did a good job. And that's the reason why we have to be very proud of them.
And so now that you've lost the Hull City Challenge, you'll not be playing the English side. What about in the Premier League? What's your plan for the next game?
No, same thing in the league. We are going to go step by step. I strongly believe.
Naam, kunradhi kidogo manake huyo ni kocha mpya wa AFC Leopards. Nafikiri mwelekezi wangu na wadau wangu wapiga picha, nafikiri unajua ni wazungu sasa wanachanganya changanya kidogo, unashinda ni mzungu yupi ambaye. Naam, tupate kauli ya kocha wa Gor Mahia Dylan Kerr. Ni mzungu lakini mzungu mweupe zaidi yani.
Well, I know the manager, I know the assistant coach, so it's always an experience for me because you never get a job in England, and maybe the people start taking notice now like they did against Everton. But I'm just glad for the players, because it's the players that deserve it. And fair play, credit to AFC, they came, they tried. But overall, like I said, we've got 10 new players on that field that have never really played 90 minutes together.
Kauli hiyo ya Dylan Kerr, kocha wa Gor Mahia. Boni, reaction yako manake kocha umemsikia anasema bwana wachezaji kama umesajiliwa na Gor Mahia waweza cheza wakati wote manake kwani kazi yako ni kukaa bench tu.
Ya, unasajiliwa lakini anafaa kuelewa kwamba kuna dabi. Nadhani labda hawajaelewa haswa dabi ni nini hapa nchini Kenya. Labda anafaa kufundishwa, labda lazima apitishwe katika hizo dabi za hapo awali. Alafu
Zilikuwaje?
Lakini Boni.
nadhani akipewa hizo lineup zilikuwa za hapo awali, then definitely nadhani anaweza fikiria vile anaweza fanya.
Lakini Boni.
Okay, ningependa labda next, kwa sababu kuna ligi inakuja, acheze hiki kikosi.
Na nafikiri Boni amejijibu.
Inategemea dhidi ya nani?
Ngoja, Boni amejijibu. Je, ligi sasa mkondo wa kwanza anapocheza dabi ataweka kikosi gani?
Kikosi.
Maanake huyu mkufunzi anapigwa sana kuhusiana na kikosi cha wachezaji na hata amezungumza sana hapo.
Mitandao ya kijamii anasema
Na Boni nafikiri umejijibu kwa sababu gani? Huyu bwana anaangalia Rayon mashirikisho na kuna hela, jambo la kwanza.
Naam. Kweli kabisa.
Jambo la pili, ilikuwa mechi ya kirafiki pamoja na kwamba utacheza na Hull City. Halafu jambo la tatu muhimu sana, kashinda.
Naam. Naam. Kashinda hapo, ushinda bwana.
Hivi angekuwa ameshindwa tungesema nini?
Mimi
Kashinda.
unajua we vile unaichukulia, mimi naichukulia kivingine kama shabiki, lakini mimi naichukulia kama
Shabiki.
Wewe jamaa, fikiri ni mshabiki wako gani?
kwangu
Ukipeana handshake tuangalie kikosi. Mlikuwa mmeacha kupeana handshake?
Imeisha.
Imeisha.
ishamaliza
Handshake ilikuwa, hiyo handshake ilikuwa haraka sana bwana.
Na hata Nakuru ilikuwa ulimuona Raila Odinga, Karauri, Tuisenge all over.
Na tukipeana handshake hapa tuangalie kwa haraka haraka kikosi cha AFC Leopards, timu hii ya zamani ya Ambani.
Na
Tueleze, je, kwanza uliridhishwa na kikosi chenu? Kikosi chako?
Kikosi bado nacho kwa sababu ukiangalia amekuwa akitumia hiki kikosi kwa muda mrefu. Naweza sema tu pale changes kidogo ameweza kumake ni Owade goalkeeper, yeah?
Isuza Majid.
Nadhani pia ukiangalia pia wale makipa walikuwa Adika kidogo walikuwa na wamelegea legea, so nadhani first change peke yake, change moja tu naweza sema kwamba aliweza kumake labda ni hiyo Owade, lakini kikosi chote alikitumia Ezekiel ule, Isuza Waivon, Victor Majid, Marita Omondi, Duncan Oduro, Kibwage, hao ni wachezaji wote amekuwa akitumia katika nini ligi. Then nasema kwamba pia coach mwenyewe pia anajaribu yeye amekuja akapata kocha msaidizi, kocha msaidizi akamwambia hiki ndio kikosi ambacho alikuwa akitumia. Nikiangalia Victor Oburu, Vincent Oburu nadhani amekuja, huyo hakuwa anacheza sana lakini alikuwa na jeraha, lakini at least saizi jeraha limepona, ndio ameweza kurudi uwanjani.
Na anasahau kukwambia kwamba huyu Vincent Oburu alikuwa mchezaji wake timu ya Leopards vijana wasiozidi miaka 23, na fainali ya mwaka jana alipoteza penalti dhidi ya Sofapaka.
Alikuwa mchezaji wangu timu ya vijana, yeah, exactly. Penalty.
Tulikuwa tukitazama naye mpambano, alipoona tu Oburu anapiga penalti ya mwisho akamwambia mwenzangu Mkangai, Luere papa.
Sema Mayowe.
Na akapoteza penalti.
Lakini timu Hasani, timu ilikuwaje?
Timu nzuri. Nafikiri kama alivyosema kile kile kikosi nilikuwa na Ezekiel Odera, ukiangalia Isuza kwa ushirikiano wao, nafikiri mabao mengi wamechangia wao karibu 12
Tuachane na Gor Mahia.
Yeah.
wachezaji hao wawili. Na kama alivyosema Ingwe pale mlangoni, si kama zama za kina Omari Shaban, Busolo, Mahmoud Abbas. Walianza naandika akateleza dhidi ya Tusker alipokula nyekundu, wakaja Adira, hali haikuwa nzuri, na mechi tatu ambazo zimepita, nimeshuhudia mechi ya Ingwe na Sharks, mechi ya Ingwe kama leo na Gor Mahia, na pia Ingwe dhidi ya Vihiga. Ni huyu Owade wanamtumia kijana mzuri, anajaribu kuleta utulivu, lakini nafikiri haswa Odera funga ile penalti na nini, nafikiri ndio kikosi hiki cha Ingwe, na nafikiri mwisho wa siku atakubali matokeo.
Matokeo sio. Naam, mpenzi mtazamaji, sema nasi mitandao ya kijamii iwazi, maana tutakuuliza, je, Gor Mahia itazima azimio la Hull City katika mchuano ujao Wa Hull City Challenge watakapokutana katika uga ule wa Moi Sports Center Kasarani. Manake leo Gor Mahia wamewika, wamelaza shemeji zao wale AFC Leopards kupitia matuta ya penalti 5-4. Sema nasi at Hassan Jumata, Ali Kauleni, at Abula Ahmed, at Boniface Ambani, at KTN News, hashtag Zilizala Viwanjani, alama reli Hull City Challenge. Napumua kidogo, lakini kirejea tutasikia kauli ya kocha mpya wa AFC Leopards Rodolphe Zapata. Yasema nini? Je, yajua kizungu ama ataongea ni Mwargentina ama ni wapi? Ni Kimesi, Lionel Messi, Lionel Messi.
Argentina yule. Na alikuwa anaeleza mbali kwamba unavyozungumza leo haya matokeo yankufurahisha sana yani. Amekuona yani.
Mark, tuende break, eh? Tuende break, Mark. Tuende.